Tuangalie taarifa nyingine. Nigeria, ambapo serikali kuu ya nchi hiyo mwaka jana ilijaribu kuweka marufuku ya uchimbaji madini katika jimbo la Zanfara kaskazini magharibi mwa nchi hiyo, ikiwa ni juhudi za kusitisha harakati za makundi yenye silaha ambayo yanaendesha harakati zao karibu na maeneo ya migodi. Dhahabu ni moja ya rasilimali pekee kwa wazao wa Zanfara, ambako migodi mingi inaendelea kufanya kazi bila kuwa na viwango vyovyote vya usalama au kufuata kanuni za usafi. Taarifa hii inayoelezwa hapa na Mkamiti Kibayasi inafafanua zaidi.
Kuanzia alfajiri kabla jua halijachomoza, Biltamu Sani tayari yupo kazini, anachimba njia kwenye ardhi yenye vumbi kwa ajili ya kutafuta dhahabu. Jimbo la Zanfara lenye utajiri wa madini huko kaskazini magharibi mwa Nigeria ni mahala ambako vizazi kwa vizazi vimekuwa vikifanya kazi hii ya uchimbaji madini. Sio kazi rahisi, ni kazi ambayo hii leo imekabiliwa na hatari kwa upande mmoja kutokana na makundi yenye silaha ambayo yanasafiri kwenye jimbo zima, na pili kutokana na sumu ya risasi inayovuja kupitia udongo wake. Sani analiambia shirika la habari la AFP kwamba amekuwa akifanya kazi hii tangu alipokuwa na umri wa miaka 12 na hivi sasa ana umri wa miaka 26. Anasema hii ni kazi yenye changamoto nyingi, lakini haya ndiyo maisha anayoishi.
Fara wannan sana'an ne cikin lokacin da babu ayyukan yi, dole ta nan muke samu muna ɗan samun abin da muka ci, kuma muna kare.
Naihitaji kazi hii kwa ajili ya kuishi kwa sababu sikuweza kupata kazi nyingine yoyote kwenye mji huu. Mkuu wangu wa kazi alinipigia simu na aliniita nije kuungana nao katika biashara hii. Niliitikia wito huo na kuungana nao.
Migodi inapatikana kwenye maeneo ambayo makundi yenye silaha nzito nzito yanadhibiti, kulingana na maafisa wa jimbo. Makundi hasa ya wafugaji wa kabila la Fulani yalianza wizi wa mifugo, uhalifu kwa viwango vidogo vidogo miongo kadhaa iliyopita. Wakati wakulima wakihangaika kuhusu kupanua mashamba yao, jamii nyingine ilibeba silaha katika mapigano yaliyomwaga damu yaliyosababisha mwongezeko mkubwa wa silaha kwa haraka zaidi. Basi kutokana na hali ya ukosefu wa usalama, serikali kuu ya Nigeria mwezi Aprili mwaka uliopita ilitangaza marufuku ya uchimbaji madini katika jimbo hilo katika juhudi za kuzuia mashambulizi kutokana na makundi yenye silaha. Lakini hali kwenye migodi ya madini bado ni tete. Ayubu Mohamed, waziri wa chama kikuu cha madini katika jimbo, aliliambia shirika la habari la AFP, unaweza kuingia kwenye baadhi ya maeneo na watu wanakufyatulia risasi.
They're on the site, but they are still not working within the site, isn't it?
Kuna baadhi ya watu ambao wapo kwenye eneo hilo, lakini bado hawafanyi kazi ndani ya eneo hilo.
So those people, because they are inhabitant of those places, even though the government, the company is not working, but they know that there is a little content of that place, so they can find a means to go and work.
Hivyo basi watu hao, kwa sababu ni wazawa wa sehemu hizo, huwezi kujua kama ni wahalifu au ni wachimbaji madini haramu.
Mbali na usalama kuzusha hatari kwa wakazi wa jimbo hilo, kuna tatizo la afya linalosababishwa na vumbi kutokana na migodi. Wachimbaji na wakazi wanajikuta wakivuta hewa chafu yenye sumu ya risasi. Na Daktari Simba Tirima, mtaalamu wa mazingira kutoka MSF, anasema namna ya kukabiliana na tatizo hili ni kwa watu wote kuhakikisha kwamba wanajikinga na kuheshimu kanuni za usafi.
The way to address this once and for all is to ensure, again, that exposure is completely curtailed.
Kuhusu suala la uchimbaji na kusafisha madini, wachimbaji wote wanatakiwa kufuata kanuni bora za usafi na usafi wa viwanda na kutekeleza hilo kwa ufanisi.
No residential activity when it comes to mineral processing, and that.
Katika muongo uliopita, zaidi ya watoto 500 wamekufa kutokana na sumu ya risasi na wengi zaidi wanataabika na magonjwa ya muda mrefu. Mwaka 2010 mlipuko ulitokana na risasi huko Zanfara ulipelekea wanasayansi kutoka kituo cha afya cha kudhibiti na kuzuia magonjwa Marekani CDC kutembelea vijiji 122. Takriban watoto 400 ambao walichukuliwa sampuli za damu. Kiwango cha wastani cha risasi kwenye damu ilikuwa ni microgram 8.5 kwa lita, na utafiti wa awali uligundua kwamba risasi inaweza kuathiri afya ikiwa hata chini ya microgram 5 kwa lita. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.